Infection ya hiyo ingine. Unajua ukishasema infection wasi ugonge hiyo ingine. Like hii ya UTI. Alafu unajua UTI na mseka
Welcome and welcome again to my YouTube channel.
2 hour.
Sorry, to our YouTube channel. It's a new year. Na this will be the first video for this year. Najua mnajiuliza tumekuwa wapi, what has been happening, but ni story tu mingi, ni vitu tu mingi zime happen, but because tuko in a good shape in terms of health, then we thank God and we're so grateful for that.
We thank God.
Na before niende far, wacha pia waambie something juu pia niko sure mmemiss, so let her talk to you.
Alright.
Hi.
Naambiaje? Hi.
Uko aje?
And niko best and niko oh hi, it was, hi my YouTube family.
Say hi.
Wako aje? Oza oza.
Ati woza woza.
By the way, niko poa.
Uh-huh.
Nashukuru Mungu tuko 2026. By the way, ni achievement. I'm proud. Something like na feel too fit.
So this is the first day kumwona akiwa this jovial juu amekuwa akipitia a lot. Na pia naweza sema tumekuwa tukipitia a lot juu amekuwa msick for almost a month plus, na anakuanga na issue yenye sometimes inakujanga inamlemea, na imekuwa the last one month amekuwa akipitia tu machungu juu it's something that is so painful.
A lot.
Ukiangalia unajua kuna ugonjwa inaweza kuja at a specific time, alafu unapata maybe hata hakuna pesa, na so we struggle like a lot, we struggle a lot, but nikimwona akiwa this happy pia mi nafurahia juu we have spent like tumeingia mpaka kwa dates because of the condition she has. Hebu waambie umekuwa aje, waambie.
Okay, like okay. Siwezi sema like nimekuwa as in niko poa, I've been on and off. Alafu si yako ni okay vile mnaniona. Hadi mbona nimekonda. Like
But umeanza ku regain.
le chakula nayo msee.
Mm?
Mpaka tuchangamke. But this like nimekuwa on and off alafu plus kwa tu yote him, let's say nilikuwa nataka kusema next year. Last year December na hiyo mid November sijakuwa fiti sana.
Mm?
So nimekuwa tu na ntongo aje? My infection, si infection ya hiyo ingine. Unajua ukishasema infection wasi ugonge hiyo ingine. Like hii ya UTI, alafu unajua UTI na mseka mimi regarding the hiyo spina bifida ni kitu yenye inapona, alafu like unagonjeka na kudanganya ni kama umepona tena, ndio tena inarudi.
Oh yeah. Mm. Mm-hmm.
Of which unapata like hiyo ndio itokee, maybe unapata hizo catheters sija change for long time, unaona?
Yeah.
Because huwezi niambia ati tunabuy catheter moja 2500, unataka kuniambia 2500 tunaweza budget. So like just as in like unapata like vitu zingine si ati ni kupenda pia, ni tongo just ni circumstance.
Yeah.
Yeah.
So guys, like kuna vitu huwa anatumia na akichange zinafaa kuchangewa after a very short time, but because we cannot afford, tuna struggle. No, okay, zikiwa pesa ikiwa huwa tunajaribu kuchange more frequent, ndio juu unajua zikikaa sana bado zina, yaani ni kama zinarudisha the condition, unaona, juu zimekaa sana. Hazifai kukaa for more than tuliambiwa hazifai kukaa for how long?
Like I'm like una change, unapaswa kuchange after every 2 months.
Yeah, so zikikaa hivyo, zikipita hapo maybe because of financial issues, inakuwa ni ngumu sana kwake juu unajua most of the time kama haja change for long haizi hata tembea, haizi hata toka nje, na hiyo inakuwa inaleta shida sana. Na because of that we try kuchange sana, lakini you know pesa ni issue, pesa ni issue juu we have to pay our rent, we have to eat, yeah, dress.
Eat, dress,
Kijana yetu ako shule anafaa, you know hii story ya CBE imekuwa yani ina nini sana, inasumbua sana kwa sababu yani unakaa hivi kila siku you have to spend more than 200 bob on vitu ndogo ndogo.
and a trip.
Nasikia leo tunataka sijui teacher alisema tunataka hii, na huwezi mrudisha shule bila juu ukiangalia pia Jayden ni kijana kakubwa, so atakuwa ni ile aibu ya tuliambiwa tupeleke, hataki kushautiwa akifika shule.
Cha alisema.
So na pia lazima tukule, unaona, kila siku, so inakuwa kazi ngumu, but tumestruggle mpaka mahali tumefika sahi, na ile help tumepata kidogo imetusaidia. But again, for now tunaweza sema ni kama tume contain hiyo issue for now, like for this whole month at least itatusumbua sana, not unless something new comes, but God forbid kusikuwe na kitu ingine. Sahii sasa tunaingia into new shida, si ndio?
Back to school. Back to school.
We, na sahii we have a lot to change.
Ngombe nakwambia everything.
Yeah, imagine from uniform.
Juzi ukiangalia jana nilimvalisha like ile trouser yake. Sasa hiyo trouser sasa ni don't touch. Haifiki huko chini. Alafu sasa asha ni mrefu sasa unapata. And the more na grow unaona pia ni kadogo. Textbooks ndo hizo, like everything. Like tunapaswa tu kuanza from afresh.
Yeah, because nilikuwa na hiyo document ya shule yenye inapeana the requirements. Kuna nini, tracksuit, kuna different pairs of shoes, kuna hii Bata shoe, then kuna sports shoe, kuna inaitwaje, ona nini, tracksuit inavaliwa on Thursday.
Thursday alafu Tuesday wanapaswa kuvaa t-shirt ya shule na short ya white.
See now? No, okay, kulea hata si rahisi.
Okay.
Kulea sio rahisi. So at this time wanafaa kufungua shule on Tuesday, Wednesday.
Wednesday. Oh, wanafungua Wednesday. So unaona like
Yeah, anafaa kufungua on Wednesday, and so far hata hiyo fee hatujui venye mali itatoka. Okay, we had planned. Tulikuwa na plan like from November mpaka the whole of December. No, not the whole of December. Like tulikuwa tumejiprepare na November, tukasema juu tulikuwa already na the document. Tukasema tutaanza kuchanga the little we get, tuna save, tuna make sure by the time anarudi shule atakuwa sorted.
tutaanza zile. Atakuwa sorted.
But yo, ugonjwa ni nani?
Ka ugonjwa nako ni nani?
Ikakuja tu ghafla, ikabidi tumetumia all the savings that we had.
Loan.
Na sahii kuna loan obviously wataanza kusumbua. It's hard, but we put God first, na vitu zingine obviously zitafanya nini.
Hizo ni ile.
But guys, manze, kama unaweza stretch a hand na at least utusaidie hata kama tu ni a tracksuit.
Nakuwa
Okay, we tunajikakamua, but as much as tunajipanga, some things come up na zina nini. But if you can give a hand, manze utakuwa umetuokolea sana. Juu kila siku new things zinahitaji finances, na si ati tuko na job yenye tunaweza sema at the end of the month we expect this salary ama nini nini.
mama
Na pia venye hajakuwa akifanya nini, venye amekuwa hospitali for almost a month, hii inamaanisha aje, like ako na hajakuwa akienda kazi. So it's been me, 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 me. Unaona? Na pia unajua the moment mtu anakaa usi kidogo kidogo, mpaka ilibidi tu nimeenda nikasema tu acha tu tumdischarge, at least naona hiyo tupunguze hiyo bill. But tuling'ang'ana, ile kidogo tulikuwa nayo tulikuwa tumesave for the baby ikaenda pale. We can't say tulikuwa na happy ama joyful.
Christmas.
Hiyo festive season imekuwa tu, imekuwa okay, lakini tuko hai, si ndio?
Tricky. Bora uhai.
That's the most important, si ndio?
Eh.
Yeah. So hatuwezi complain sana as long as tuko na hiyo, we appreciate the gift of life and everything, and lazima tuanze tena upya, lazima tu fix our life again ndio tena tuendelee. But now the first thing tunafaa kufix ni kijana arudi shule juu kumebakia siku kama 3 hivi 4 na sasa hata bado hatujajua kiatu ama, but kiatu yake haijazeeka sana, anaweza rudi hata kubuy tu nini.
Alafu to make the matter worse. Sasa usahau kuna textbooks.
Yeah.
So unajua hata at least unaweza sema exercise book ni ile utakuwa unasema leo acha nenda ni buy mbili mbili. So unajua sasa textbook. So unajua ni kitu
Actually nisha buy hizo stationery za hizi za kawaida, hizo ziko ready, but it's now textbooks.
eh. So niambie textbook. And that utaki kupiga kitabu bei ya kitabu moja. Hey, bedha ni kutricky.
Wow. But ni kujikakamua tu sasa, tutafanya aje? Juu hatuna
Nikwambie. Otherwise.
Hatuna otherwise. And mimi kwanza ile kitu nashukuru ni now that you've come back to your normal, at least tutasaidiana.
I'm not fully recovered.
I know, but at least
Lakini bado usisahau I'm still under medication and I need to eat well, very well. I need to have a rest. Yani a good rest.
We, kumbe kukuwa mtu mkubwa pia ni stress.
Mi bado ni baby girl. Lakini ka baby girl kagonjwa leo.
Manze, juu sahi kwanza nilikuwa na hiyo alikuwa discharged on a, ilikuwa that first ndio alikuwa discharged and ilikuwa kama on a Tuesday, I can't remember, ndio alikuwa nini discharged, alafu nikapewa some foods zenye anafaa kutumia, cause kuna madawa zenye amepewa zenye ziko very strong, very strong, that hawezi tumia, hawezi meza hizo dawa kama hajakula fiti, unaona? Naambiwa at least twice a week anafaa kukula, anafaa kunywa soup.
Now let me tell my fans something. Unajua my fans nini? Like hata achana hiyo at least hizo food. Sasa kuna ile dawa most important. Inaitwa Oxybutynin. Hiyo without it I won't like okay, like ni hiyo ndio like inapaswa kutumika. Tu ndongo aje kushikilia like no ukitumia dawa inafanyanga aje?
Ina contain the disease.
Like hata si ati inaponya but ni kitu required.
Ina behave ni kama ni painkiller some kinda.
Kwa sababu unajua once juu hiyo Oxybutynin ni ya kuweka kwa bladder. Na hiyo unapaswa kutumia capsules mbili. Sasa hiyo moja ni 2500 na unaidilute kwa hiyo maji. Kwa na maji ya kudilute ndio utumie. Sasa unaona? So unapiga hesabu ka tablet kamoja 2500 like how. So like hapo ndo mahali challenge inaingia. Because meaning if I can't use that hiyo Oxybutynin, bado nitarudi tu huko. Oh my God.
Like okay, to me like tunaweza sema for now tunajaribu where we can, na manze kama una feel ni kama unaweza msaidia, unaweza nisaidia, unaweza saidia wa mkid, manze usihesitate. Unajua wanasemanga a hand that gives inafanya nini?
Yeah.
A hand that gives
Hata sijui. Inabariki, inapokea.
ni better than yenye inapokea.
Upeleka na right narudishwa na left.
So yeah, so if manze kama una feel huu ni baby girl, na unajua baby girls wanakuanga na a lot of conditions, unaona? Any slight condition ina trigger another. So kama condition itatokea alafu kama hatuja contain in advance, inaweza trigger another, na the more ina trigger another inamaanisha tunaanza sana kutibu magonjwa zingine mingi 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 mingi.
Na hiyo ndo maana unasikianga wasee wakisema being kuwa disabled, inatakanga msee ukuwe na nitangwa aje do.
Yeah.
Juu once uko disabled you like you are very delicate. So wewe ni kama yai. So time wadhani umetibu moja, ingine ndio isha attack. Sasa unaona? So inabidingi like wewe ukuwe uko ever ready. Alafu ntongo isha na kufanya itafanya, lakini sasa lazima unafikanga unaambiwa oh mara sijui biometrics iko chini, unashangaa biometrics tena. So unapata alafu tena ile kiwango ina cover, like ina cover kiasi. So unapata bado hizi zingine inabidi umerudi kwa mfuko.
Yeah, juu huwezi tegemea tu totally on SHA. Juu kuna madawa zingine utaenda uandikiwe ukatafute.
Yeah.
Si ati watakupea, wanakuandikia wanakwambia hizi haziko, but you have to go and get them from maybe pharmacy wamekutuma.
Wanakurefer tena.
Yeah, unaona? Alafu other than that pia unajua anatumia hizi crutches, alafu pia zinamuumiza mikono. Zinamuumiza mikono. So unapata maybe ile time yenye anafaa kuingia job, unapata anaumwa na huku juu zimemfinya sana hapa ndani. So unapata bado zinaleta issue. So unapata ile time yenye anashughulikia client, ana take some breaks kupumzika, ndio at least akuwe na hiyo energy ya kuendelea. But akiendelea continuously then hataweza kuserve more than one client. Ni mmoja tu na iishe, juu akiinua hiyo mkono sana bado inaleta shida. So mambo ni mengi, mambo ni mengi sana, na tunang'ang'ana tu tuone venye maisha itakuwa. Yeah. So sijui, but if you can help manze, kama unaweza saidia, do not hesitate, do not hesitate to Yani usaidie tu juu manze situations ni mingi, mambo ni mengi, but we just have to believe in God and continue surviving. Hiyo ndio naweza sema at this particular time. Unasema aje?
Nawapenda. I love them, I love them.
Okay. And you just love them.
I just love them. Happy New Year.
Happy New Year.
Yeah.
Aya, sawa sawa guys, kama manze unaweza mimi mali, yani kama mnaweza tu tusaidia, just help. Yeah. For now, bye. Hebu ambie bye. Na promise them that utakuwa unawaletea videos.
Bye. Aki by the way guys, nikipona aki I'll be updating them.
Okay.
They say by the way, currently I'm niko down tu, niko down like that energy. Like na feel tu niko tu. Au just tu once uko fiti. Wazile tu kwanza hata kama unataka kufanya kitu utaitwa na ile roho moja. Aha.
Yeah. So guys, wakuweka kwa maombi.
Waniweke kwa maombi. That they pray for me, I'll pray for them.
Okay.
Anyone who is willing to support me, ako free and I will appreciate.
Aya guys, bye bye bye.